Sasa kwa hiyo nilikuwa na ujumbe wangu fulani nimeuandaa, Mungu akaniambia nizungumze kuhusu mambo ya chanjo. Ndio. Sasa Mungu akiniambia nani wa kunizuia? Hajazaliwa eti? Sawa. Kwa hiyo ujumbe nilionao mimi ni miezi minne iliyopita ya uongo na udanganyifu wa uviko 19 na chanjo zake. Niko ibadani na nimeambiwa na Mungu aliyewapa uhai. Mungu anayetawala juu ya serikali za wanadamu amesema nizungumzie hili ili tuendelee kuwaweka watu vizuri. Miezi minne iliyopita ya uongo na udanganyifu wa uviko 19 na chanjo zake. Hili ndio neno la Mungu ambalo Mungu amenipa. Miezi minne. Of course uviko imekuwepo tangu 2019, lakini Bwana amesema nizungumzie miezi mingapi? Minne. Yaani maana yake kuanzia Agosti 2021. Kwa nini nazungumzia hapo? Kwa sababu ndo nchi yetu iliamua kwenda na nchi nyingine. Nchi yetu iliamua kwenda na juhudi za dunia kupambana. Walisema yale mambo ya kumwamini Mungu na kusema mnategemea kujilinda na nini, haya kidogo tutakuwa tumebaki nyuma ya muda, twende na wengine. Dunia inachanja, tuchanje. Nakumbuka ilikuwa ni maelekezo ya namna hii, lengo ni kwamba twende na wengine. Kwa hiyo ni ujumbe wa miezi minne iliyopita, kwa sababu nafikiri hapa Tanzania tulianza rasmi kuchanja tarehe 3 mwezi wa ngapi? Wa 8, tarehe 3 mwezi wa 8 ndo uzinduzi ulifanyika pale Ikulu, mama akachanja, nikamwona akachanja, na wengine akachanja. Kwa hiyo wakazindua, viongozi wa dini wakaenda wakazungumza. Viongozi wa nini? Wa dini. Sababu nanichukua vizuri? Maana sio uongo, ni kweli ilitokea. Sasa ikaendelea, ikazuka mambo mbalimbali. Moja ni hofu ya watu, kwa sababu rais aliyekuwa amepita ambaye Mungu alimchukua mwezi wa 3, alikuwa amesema chanjo sio nzuri. Watu kama mnafikiri wanawapenda, mbona hawajawahi kuwaletea chanjo za kansa, chanjo za ukimwi, chanjo za vitu gani? Kwa hiyo watu wakawa wanaogopa, kwa sababu mheshimiwa rais aliyepita alisema hawa watu hawafai.
Hawawapendi kama mnavyofikiri wanawapenda. Kwa watu wakawa wanayasikia yale maneno ya baba. Unajua usia wa baba una nguvu. Mbali ya baba alikufa, lakini maneno yalibaki yanaongea. Kwa watu wakawa wanaangalia mara mbili mbili. Alipokuja rais wetu wa sasa ambaye Mungu ametupa, kwa sababu nikwambie kama Mungu hataki anaweza akalala usingizi asiamke. Kwa hiyo yupo kwa sababu Mungu ametaka awepo. Umenielewa eh? Yaani Mheshimiwa Rais Samia yupo hai hadi leo kwa sababu Mungu anataka aishi. Amekalia kile kiti, hakuna watu wanaompindua wala kumfanyia vurugu za kumtoa, kwa sababu Mungu amekubali akae huo muda. Mungu anapoweka mtu, anaweza akaweka mtu kwa namna kubwa mbili. Moja, awe baraka au awe tatizo. Mungu anaweza akaweka mtu yoyote, kiongozi yoyote, awe baraka au awe tatizo. Kwa mfano, Mungu alimuinua Farao asiyemjua Yusufu kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 1 mstari wa 8. Lengo la yule Farao sio awabariki wa Israeli, awatese. Yaani kwa hiyo Mungu anaweza kabisa kuinua mtu wa hivyo. Mungu akainua Nebukadreza, mtu ambaye anasema siamini kama kuna Mungu, mimi ndo Mungu. Makusudi ili watu walie, Mungu ajitokeze amfundishe kula majani kama ng'ombe. Kwa hiyo kuwa rais, kuwa kiongozi sio kwamba lazima yani mambo ya yani kupatikana kwake au kuingia kwake wote mseme ndio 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 wote. Hapana. Yaani mtu anaweza akaingia hata Ikulu kwa kuiba kura, na ni Mungu ameruhusu kwa sababu angeweza kuzuia asiibe. Umenielewa eh? Yaani kwa mfano, nitoe mfano hai kabisa. Babangu wa kiroho Askofu Gwajima aliingia bungeni kwa namna ambayo kikawaida haikutarajiwa. Ni babangu wa kiroho, na hii video itakwenda YouTube. Mimi sio mzungukaji, mimi si mtu wa ukweli. Yaani mazingira ya kuingia kwake kwa kweli hayajanyoka sana. Naelewa? Na yeye anaweza akaiangalia hii video baadaye. Kwa hiyo ni kweli. Lakini ile kwamba ameingia hivyo haimaanishi Mungu hana kazi naye. Ajenda yake ilikuwa hiyo. Aingie, alafu chanjo zikikaribia azungumze dakika 10. Aelezee mpaka mawaziri wa afya wapige namna hii, ba ba, chanjo ilivyo hatari, pa pa pa. Kwa kufanya vile maana yake mawaziri tumeona wanasema nimeelewa, nimeelewa. Alafu akija kusema tukachanja, watasema acheni ujinga, tumeona mnafanya hivi, pa pa pa. Umeelewa eh? Ameingiaje Ikulu achana nayo. Ameingiaje nani bungeni achana nayo. Ila uelewe kabisa kuna ajenda. Kwa hiyo alipelekwa mle maksudi. Kuna kitu ambacho Mungu anataka. Wakati mkakati umekuja, chanjo zimetua, alibaki akasema anachokiamini mpaka mwisho. Wakamuita bungeni kumhoji, akasimamia anachokiamini mpaka sasa anasimamia anachoamini. Ameshasema hakuna mtu wa kumnyamazisha kwenye kile ambacho anakiamini. Sasa huo ni mfano hai. Namna ya kuingia haikuwa vizuri sana, kwa sababu kuna watu walilalamika, tumekamata sijui kura feki na nini, zikaonekana zikapigwa picha, mtandao ikazimwa, mnakumbuka? Kwa hiyo maana yake kulikuwa na ukweli, wasingezima mtandao wakati hakuna ukweli. Elewa eh? Ila haijalishi. Unaelewa? Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwa mfano. Kila kitu kina sababu. Wakati Rais Magufuli amefariki, Polepole alikuwa mwenezi wa CCM. Alafu mama akatumiwa na Mungu kumfanya Polepole hawe mbunge wa kuteuliwa. Ni mama au ni rais mwenyewe alimwacha? Ni mama anamfanya Polepole kuwa mbunge wa kuteuliwa? Mnaona Polepole anafanya kazi nzuri kwenye nchi? Yaani ndivyo Mungu anavyofanya mambo. Ukitaka kuuliza unasema sasa imekuwaje? Yaani ndivyo Mungu anavyofanya mambo. Kwa hiyo mambo ya Mungu yako hivyo. Mwingine anataka yani kama yani Mungu aeleweke, yani kwamba sasa huyu moja weka kura yako moja, ya pili, ya tatu amepata tatu, huyu moja kashinda huyu. Haiko hivyo. Yaani Mungu anaweza akafanya vyovyote, yeyote awe kokote. Lengo langu la kusema hivi maana yake hata rais aliyeko madarakani amewekwa na Mungu. Sasa kwa ajili ya mema au mabaya sijui. Wewe sisi wenyewe ndio tutaangalia. Tuangalie mambo yanavyokwenda, sukari, mafuta. Utaelewa sasa amewekwa na Mungu au utaelewa yani kwa ajili ya nini? Ukiangalia hali halisi ya nchi, unaelewa amewekwa na Mungu kwa ajili ya nini? Unaelewa ili mkumbuke mlichopoteza. Kiburi chenu, mzee anafanyaje haya? Chukueni mnachotaka sasa, enyi Israeli. Hamtaki kutawaliwa na Bwana, haya Sauli kawatawale. Nafikiri mmeshaona mafuta yameongezeka shilingi ngapi? Ya kura, ya gari, yani kila mafuta.
Sukari, kila kitu, ili kuonesha kwamba Bwana anaweza. Ukikataa mkataa pema babako anafanyaje? Wanamuita. Mzee aliwaambia mtanikumbuka, mkafikia natania. Mesha mkumbuka hii? Uncle Magu. Sasa tutoke kwenye hayo, mimi nazungumza tu ujumla wa mambo. Nisaidie kuwasha simu yako. Sasa mimi nazungumza hayo kwa sababu mimi niko fair. Mimi sina shida na yeyote. Mkikataa wazuri Mungu anawanyosha. Oh, Kikwete dhaifu akawaletea jiwe. Mambo yakaenda. Haya, jiwe mkaona jiwe anabana mno. Amewaletea sasa mama. Mama mwenyewe anawaambia mpaka mnamuita Bitozo. Bitozo. Yaani wenyewe ndio mnampa AKA eti. Oh, mara wengine cha safari. Yaani mtajua wenyewe. Aliwaletea ambaye anakaa ndani mkasema hajui Kiingereza. Haya sasa amewaletea anayejua Kiingereza. Ili ndege zisikae zimepakiwa. Mimi ni mchungaji. Kwa hiyo sio mwanasiasa, mimi ni mchungaji, nasema ukweli yani. Ukweli ambao hata rais ukiutazama unafurahi, unajua kuna watu wanaangalia mambo vizuri kwa jicho zuri. Ukweli ambao hata usalama wa taifa akiusikiliza anaogopa akaenda kuchongea uongo gani. Sasa ni ukweli. Tafanyaje sasa? Sasa leo nataka kuzungumzia huo upande wa chanjo. Mungu ameniambia nizungumzie chanjo miezi minne. Lengo la kusema hivi, kuna mambo ambayo Mungu alikuwa amelionya taifa, watu wameanza kuyapunguza makali ili ionekane ni kitu cha kawaida, wahatarishe uhai wa watu. Mungu hayuko upande huo. Kwa hiyo lazima niseme mimi, kwa sababu kuna watu wanasubiri Gwajima aseme, nani aseme ili wakatafutie sababu kwenye chama. Tunaendelea kuongea sisi tuliopewa dhamana ya kuongea. Mimi naongea kwa sababu sijaajiriwa na serikali na si serikalini mimi. Mimi nimetumwa na Mungu. Nasema kile ni kama ambavyo nazungumza kwamba kuna pepo pale toka, ndivyo navyozungumza, kuna ujinga hapa sitaki kuona. Ndio, mimi ni jicho la Mungu kwenye nchi. Miezi minne iliyopita, uongo na udanganyifu wa chanjo ya uviko, au udanganyifu wa uviko na chanjo zake. Sasa tukasema kama taifa kwa kinywa cha rais wetu ya kwamba tunafuata dunia inavyofanyaje? Dunia inakwenda kwenye chanjo. Kwa mujibu wa WHO na Umoja wa Mataifa kwa ujumla wanasema ili wote tuwe salama lazima wote tu, yani ili usalama uwepo duniani lazima wote tuwe salama. Na kuwa salama kwa mujibu wao ni kuchanjwa tu. Sasa rais akasema siwezi kwenda kinyume na maazimio ya wenzangu kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa na makundi mengine. Kwa hiyo inabidi nizilete, lakini watu wawe na hiari. Sema hiari. Sema tena kwa sauti. Sema mpaka Ikulu wasikie. Hiari. Akasema hiari. Kwa hiyo aliposema hiari, maana yake akaanza yeye kwa mfano. Akaanza yeye akaonesha hiari yake ya kuchanjwa. Kwa hiyo akaweka hiari mbili, unachagua hiari ya kuchanja na hiari ya kutochanja. Yeye akachagua ya kuchanja, akaonesha vitendo ili kuonesha na wenzake wale kwenye jumuiya za kimataifa, kwa sababu kumbuka nchi yetu sio kisiwa. Kwamba niko na ninyi. Wakachanjwa pale viongozi wetu. Tatizo ni kwamba mtu akisikiza rais, akisikia waziri mkuu, anafikiri kwamba ni watu wanatembea na bunduki, ni raia wema walioaminiwa na nafasi.
Yes.
Na nisikia yani kama tungefuta neno waziri mkuu ingekuwa ni baba anayelingana, anayekaribiana umri na baba yangu, ningempa shikamo yake. Ukiondoa cheo rais, ni mama mtu mzima anayelingana au anayekaribiana umri na mama wangu. Kwa ningempa heshima tu, shikamo mama. Ule utukufu upo kwa sababu wananchi tumempa nafasi atusaidie kutatua kero. Kiongozi yoyote awe rais awe nani, ni mfanyakazi wa wananchi, sio Mungu, sio mtawala, sio boss, sio anayeamua kufa wewe wewe ishi.
Yes.
Hakuna, ni raia, raia aliyeaminiwa na raia wengine kuongoza na akapewa idhini na Mungu. Kazi yake ni kufanya mambo ambayo yanasogeza nchi. Kazi yake ni kufanya mambo ambayo yanarahisisha maisha ya wananchi. Kazi yake ni kuhakikisha ya kwamba anayafanya mapenzi ya Mungu kwa niaba ya Mungu aliyemwamini.
Amen.
Sawa?
Yes.
Kwa mfano, sukari haipaswi kupanda, tuna viwanda vingi. Niangalie vizuri kamera. Haiwezekani sukari ipande, tuna kiwanda Kilombero, tuna kiwanda Mtibwa, tuna kiwanda Bukoba kule Kagera Sugar, tuna sukari tumeruhusu ziingie kutoka nje, sukari inakuwaje 3,000? Haiwezekani.
Wabunge hawataki kuongea, sisi tutaongea sasa kwa niaba ya Mungu. Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Isaya sura ya kwanza ya kwamba niwe sauti ya mtu anayeonewa. Niwe sauti ya mtu anayeonewa. Kwa hiyo sukari inapaswa kurudi chini. Mafuta yalikuwa 4,000. Ndani ya miezi michache yamepandaje kwa 7,000 lita? Yale koria yalikuwa shilingi ngapi koria? 4,000. Sasa hivi 7,000 koria. 6,000 na kitu kule vijijini hadi 8,000 lita ilikotoka. Ilikuwa juzi nilikuwa kwenye ziara ya kufanya injili kuzunguka wiki mbili. Mafuta 8,000 lita. Ongea ujinga gani mara mbili? Naongea na mtu ndani. Hey, kwenye tozo mama amefanya vizuri akapunguza punguza kidogo makali unayaona, lakini sio kama yale aliyokuwa ameanza nayo. Hey, hapo kidogo afadhali, lakini nako unaweza ukaondoa kabisa. Kwani wafanyabiashara wameacha kuzalisha? Kama anaongeza bidhaa zetu bei kiasi hicho, kwa nini tukatwe sisi? Kwa nini tusikate hiyo hela hapo? Wameongeza kutoka, yani wewe unatoka lita ilikuwa shilingi 4,000 inakuwa 8,000, alafu unanikata mimi tena tozo. Wakati wafanyabiashara wanaokula, yani hela yangu imekuwa mara mbili. Hela ambayo nilikuwa napata lita mbili za mafuta napata kwa lita moja. Alafu nanikata tena na tozo. Ndio naongea sasa. Bwana amenituma. Bwana amenitia mafuta. Na nitaongea mno. Na nitaongea tu. Naongea. Nyamaza mtumishi. Watakafunga kakibanda nitaongelea chumbani kwa mke wangu. Ananiambia nini? Kwani kwa sababu haiwezekani, hii ni nchi yetu wote. Watu wameamua kunyamaza kimya, watu hakuna, mimi sinyamazi, sikuzaliwa bahati mbaya kwa Tanzania mimi. Mungu hakukosea kunipa uraia wa nchi hii. Haiwezekani nikae kimya mimi. Nasema kaa tunakaa tu hapa, wachungaji wamekaa tu, machungaji anakwenda tu kula kula na sifia sifia. Semeni na ukweli kwamba kule hali ni mbaya, vyuma vimekaza mtaani. Hali sio nzuri. Nashindwa kuongea. Biblia inasema mkinyamaza ninyi, Mungu atainua mawe. Nashukuru Mungu mimi ni jiwe. Ila tofauti yangu na lile jiwe lingine lilofariki mwezi wa 3, mimi na Roho Mtakatifu. Lile jiwe lilinyamazisha, mimi sinyamazi bwana. Wewe sinyamazi mimi. Hakuna kunyamazisha, utanyamaza wewe. Na kunyamazisha mimi. Sasa kwenye habari za corona, Mungu aliniambia nitafakari mambo yafuatayo. Wakati ule kampeni imeanza ile wiki, mama akafanya, akatoa zoezi, wasanii wakaanza kujitokeza, watu wenye ushawishi wakaanza kujitokeza, wanaonekana hao wamepiga, wanapiga picha kabisa akiwa na sijui wengine ikiwa tu imewekwa hivi, kama ilifiatuliwa kuingia ndani sijui, ila niliona zilikuwa zinawekwa tu hivi. Mwingine mpaka anakauka hivi. Kuna kamoja kalikuwa hivi, kamoja hivi kadada. Kama katoto kadogo. Sijui kalikuwa kanaigiza ili tuonekane kwamba sindano imekauma, anajua kenyewe na uongo wake au ukweli wake. Kwa hiyo walikuwa wanafanya mchezo wa namna hiyo, mchezo wa namna hiyo, michezo ya kupokea kinga. Sasa walikuwa wanaandika maneno kama haya: mimi tayari nimepata yangu, na wewe haraka, wahi haraka kituo jirani ukapate ya kwako. Hiyo ni caption mojawapo. Mwingine, naunga mkono juhudi za mama, mwenda zake alitudanganya na kutufunga macho na akili, tuwahi chanjo inaokoa. Caption nyingine ya tatu, nimechoma chanjo yangu ya JJ na sina homa wala maumivu wala shida yoyote, msidanganye na Gwajima na wajinga wengine, tuwasikilize wataalamu. Haya, caption nyingine, tayari wachezaji wote wa Simba wamechoma, wachezaji wote wa Yanga wamechoma na wako fiti. Wewe mwenzangu na mimi unasubiri nini? Mimi nimepata ya kwangu tayari, tukachome chanjo. Anajichukua hapo, huyo ni shabiki labda wa Yanga kindakindaki, au shabiki wa Simba kindakindaki, au kiongozi wa klabu ya Simba au ya Yanga, anaweka caption. Unaelewa eh? Maana yake anafanya hamasa. Mwingine anaweka caption kama hii: wazungu wangetaka kutuua wasingetuletea chandarua, wasingetuletea kondom, wasingetuletea ARV, wasingetuletea chanjo kibao za tetekwanga ndui nini, wangetaka tu wangetuulia kwenye hayo yote. Kwa hiyo acheni wapotoshaji, sikilizeni wataalamu, mimi nimeshapokea. Tunakwenda taratibu, si unajua kuimba kupokezana. Haya, caption nyingine, tuliambiwa chanjo imetoka haraka mno. Unaelewa? Sasa achana caption. Kwa hiyo Walipokuja kuhoji watu ambao wanajua chanjo zinatengenezwaje, ule utaratibu, majaribio yote ambayo chanjo inapaswa kupita, stages zote bila kuruka hata moja. Chanjo yoyote ambayo inataka kugawiwa kwa dunia lazima walau ikienda kwa kasi kidogo, yani kwa haraka, inakuwa miaka 10. Nakumbuka kuna mama mmoja aliwahi kuhojiwa wakati wa Rais Magufuli, mama mtu mzima hivi, tena profesa. Watu wakawa wanasema huyu alikuwa anaogopa Magufuli, alikuwa ashauriwi. Ndio maana huyu mama akalazimika aseme ili kuvutia upande wa Magufuli. Lakini hiyo ndio taaluma ilivyokuwa inataka. Kila chanjo inapita kwenye stage nyingi. Kuna majaribio ya wanyama, kuna majaribio ya watu wa 5 hadi 10, kuna majaribio ya watu wa 10 mpaka 20, kuna watu hadi 50 na kuna watu 100. Alafu baada ya 100 ndo wanakuja kujaribu kwenye 1000. Hiyo hizi chanjo hizi, naomba nitumie neno ambalo nimepewa na Mungu, hizi takataka hizi hazijapita huko. Wakawa wanatuambiaje? Wanasema ni kwa sababu teknolojia imekuwa sana, mambo ya miaka 10 yanafanyika ndani ya mwezi. Nikasema. Kwa hiyo sasa hivi hadi figo tunatengeneza wenyewe maabara, hatuhitaji mtu kujitolea. Teknolojia imekuwa. Sasa nikashangaa wanaotetea, waliokuwa wanatetea. Kumbuka ni miezi 4 tu imepita. Sisi wengine tu, mimi niseme tu mapema, mimi nilikuwa nimekataa, nimekataa, nitakataa, nitakataa. Ni achanjwe mtu hapa. Yaani mimi niko lile kundi, achanjwe mtu hapa. Yaani hata kwa bunduki hapa, achanjwe mtu hapa. Yaani chanjo unaniingilia, tiba ni haki yangu, nachagua nitibiwe nisitibiwe. Kuna mtu nikiumwa malaria, kuna mtu anakuja kunipa mseto hapa. Kuna mtu anakuja kunibeba na ambulance hapa kwa kunihurumia ili washirika wangu wasibaki bila mchungaji. Ya kunihurumia kwenye chanjo ya uviko mimi. Kama wewe kama nani kwa mfano? Wewe kama nani ambaye una huruma sana na maisha yangu? Wewe ambaye una huruma sana na watoto wangu wasibaki yatima. Tiba moja tu duniani ambayo mna huruma sana na watu. Eti? Tuendelee kidogo hapo. Niendelee kuwapa kile ambacho Bwana amesema. Sasa sisi wengine ambao tuna macho ya mbali tukazingatia kanuni ya Biblia. Biblia inasema mwenye hekima huona mabaya na kujificha, bali mpumbavu huendelea mbele na kuumia. Sisi wenye hekima tunasema sawa. Na mnakumbuka nilikuwa nasema mimi kama kuna ulazima wa kuchanjwa nitakuwa Mtanzania wa mwisho. Nyie wote nimeshaona hali zenu, tena baada ya miaka ya kutosha kama 10 hivi 15 ndio nakuja kuwafuata. Mnaendeleaje raia wema? Na mimi sasa naona kama ilikuwa ni kweli, sasa hili bega langu linapatikana sasa. Nilisema nitakuwa wa mwisho kama kuna ulazima. Usipochanja mtumishi utakwenda kuhubiri injili, nitahubiri kwa internet. Mtumishi nitatengeneza watu. Siendi kuhubiri, kwani lazima nihubiri kwa chanjo ili iweje? Mtumishi, lakini angalia, mtakwenda mliochanja mtahubiri. Tabaki na Watanzania. Kwanza Tanzania yenyewe sijahubiri kokote. Ndio tuna vitabu 10 kwanza tu hapa. Ndio kwanza asubuhi. Bado yani tunahitajika. Na haraka ya nini? Nyie ambao mmeshamaliza Tanzania yote nendeni mkahubiri nje. Katuwakilishe kwa gharama ya kufanya majaribio ya afya zenu. Mtumishi, lakini wewe uangalie, hakuna. Je, wanashirika wako ambao wanafanya kazi kwenye mashirika ya kimataifa wakipoteza kazi? Kwani kila mtu anayeishi anafanya kazi? Dewji ameajiriwa na nani? Bakhresa anafanya kazi kwa nani? Wakulima kule vijijini wanaoishi na kusomesha watoto wameajiriwa na nani? Utumwa wa kufikiri kwamba bila ajira maisha yawezekana umeanzishwa na nani? Kwa washirika wangu, ukiambiwa gharama ya kukaa na kazi ni chanjo, acha kazi. Kafuge kuku zitakulipa. Kafuge nguruwe watakutoa. Maisha sio ajira tu. Yaani naongea kabisa kwa ujasiri wote. Washirika wangu sio tegemezi, wako kwenye mfumo wa nchi wa umaskini. Wana akili ya Mungu. Mtumishi, zaka zitapungua. Siishi kwa zaka, naishi kwa imani. Na kazi yangu sio kupata hela, kazi yangu ni kutengeneza watu waende mbinguni. Kwa hiyo usijaribu kunitisha na hela, zitaisha, washirika watapigika, hali itakuwa ngumu, haitakuwa ngumu, itakuwa ngumu upande wenu ninyi mlioamua kumwasi Bwana. Ila kwa sisi hali itakuwa njema kama ilivyokuwa Goshen. Wakati Misri kote kuna giza, kule kulikuwa na nuru. Wakati Misri yote mito yote imekuwa miekundu kwa kama damu, kule maji yalikuwa meupe.
Kuna tofauti ya watu waliosoma na Mungu na wale wanaofanya mchezo. Nakwambia tena hii video pia italetea washirika wengi. Huenda hadi watu wa Ikulu, hadi rais mwenyewe anaweza akaja kusali. Mchezo. Watu kama sisi tuko hadimu sana, watu wanaweza kuongea ukweli. Kuna watu ambao wanajua kutetemeka na kuramba miguu ya watu, wasijue kwamba hao nao ni wanadamu wanaweza kufa. Hivi chuma kama JPM ungeweza angekuwa yupo leo. Chuma. Kwanza ukianzia namna ambavyo alikuwa, watu wanaogopa mpaka watu wanasahau majina yao. Unamjua Magufuli, unamsikia wewe? Akisema wewe sema sema katika kigumizi, mtu akuwa na kigumizi anaanza kuvibrate. Sema chuma. Sasa hivi kimeshaoza rafiki yangu. Silete mchezo, kila mtu ni udongo, kila mtu ni mavumbi. Sija akakutisha mtu yeyote hapa. Ni kiongozi wa usalama wa taifa si nani? Nani? Marehemu mtarajiwa yule. Oh, si ni waziri ni wa nini? Hakuna, sio waziri. Ni mwanadamu ambaye muda wote unaweza kusikia waziri fulani ametutoka. Ametutoka, arudi huyo. Mchezo hapo. Yaani nataka niwaambie Mungu anainua watu ambao hawajali yeyote wala chochote. Na mimi ni mmoja wao. Nafungua huo mlango, ni msimu mpya. Watu ambao watakemea, watu ambao wataonya, watu watakaosema ukweli. Mpaka na wewe uliye mkubwa, wewe mkubwa uliyekuwa unajificha mpaka unaona aibu. Mungu anainua watu. Ni majira ya Mungu haya. Sasa kwa hiyo mambo yakawa anasema teknolojia imekuwa, unajua, maneno mengi. Wakati mtu aliyegundua hizi DNA vaccine, mRNA vaccine, aliyezigundua alisema hazifai, aliyezigundua, aliyezitengeneza, profesa aliyezitengeneza alisema hapana, hazifai. Watu wakaendelea na project wakati aliyegundua akakataa. Naomba niseme tu maneno ya kuumiza, research iliyofanyika inatisha ya matokeo ambayo yangekuja kupatikana kwa wanyama tu kabla ya watu. Rate ya wanyama kusurvive ni 0.00, yeah. Yaani maana yake uwezekano, yaani ingekuwa hata 0.5 ingekuwa afadhali ya hizo chanjo zilizojaribishwa kwa wanyama. Sasa zije kwenye mwili wako wewe. Haya, sasa tukaendelea, wakawa wananibishia mimi na kaka yangu, naomba nitaje jina lake pia kwa sababu mimi simsemi kwa niaba ambaye ni kaka yangu, amenisomesha, amenisaidia, ni daktari. Yuko Marekani, anafanya kazi Marekani. Akasema, akaandika kwenye grupu la familia yetu, akasema chanjo zimetoka, action nazikimbilia haraka, kimbilieni haraka maana mkichelewa zinagombaniwa. Nikaanza kujibizana naye mle ndani, tunakwenda naweka hoja, naweka hoja. Mimi ni engineer, yeye ni daktari, tunashuka kwa sababu mambo mengine si hapo na Google. Hey, unatafuta reference huku na kule. Tunakwenda tukaenda tukaenda, mwisho ikabidi kila mmoja abaki anachokiamini. Naelewa kumfanya daktari mpaka akasema kila mmoja abaki na anachotaka. Maana yake hapo madesa amemwagwa rafiki yangu. Haya, nikamuuliza kwa mfano akasema nikamwambia, akasema ukishachoma hii huwezi kuumwa, huwezi kufa, huwezi alafu Mungu alivyo mwema, hiyo wiki kwenye DW alikuwa ametoa takwimu ya Uingereza, kirusi cha Delta kilikuwa kimeua watu 256, alafu kati ya hao 116 walikuwa wamechanjwa full. Nikamwambia vipi hii mzee, unaionaje? Maana nashukuru Mungu sasa wamesema ukweli, wangesema wamekufa hivi ningesema ni ambao hawajachanjwa. Sasa wamesema hawa 116, maana yake karibu nusu, asilimia 43 ya waliokufa ni waliochanjwa full. Akaanza kutia ujanja ujanja pale. Unajua labda alikuwa na magonjwa mengine, labda alikuwa na pressure, labda alikuwa na kisukari, labda alikuwa mzee. Kwani mzee kama kinga ni kinga, si kinga? Hata unaleta mchezo. Si ulituambia mtu akipata wala harazwi wala hafi, au walikuwa ni kuku. Tafuta tafuta tu njia za kujaribu kupitisha vitu mnavyotaka tu nyinyi. Kwa hiyo nikamwambia kapishana kabisa, yani ukiangalia wakati watu wasiliane vizuri, lakini ni ukweli umefika. Rafiki wetu kaingia ingia maji, lakini ukweli umefika. Ndivyo ambavyo mimi hata angekuwa babangu mzazi haufanyi kinachotakiwa. Yaani mimi hata babangu akirogwa Gwajima akiharibu na mchana, Ni baba, lakini mahali kwa ukweli nasema ukweli ni ukweli, hauna umri. Biblia inasema hamwezi kufanya chochote kinyume cha ukweli isipokuwa kwa ajili ya nini? Ya ukweli. Wewe ukajaribu kuzunguka ukasema yani mtu hanye alafu sasa amejamba. Wewe amekunya. Huo ni mavi hapo. Mimi naweza kuzunguka. Sio tu kwenye dhambi, kwenye kila kitu. Biblia inasema vueni uongo mkaseme ukweli, kila mtu na jirani yake. Waefeso sura ya 4 mstari wa 25. Mkaseme ukweli, kila mtu na jirani yake. Nini kudanganya ili nionekane mchungaji ambaye niko neutral? Mimi niseme niwe hivi. Kwa Pentecost wenzangu waliamua kuwa neutral wenyewe, akasema anayetaka achanje, asiyetaka asichanje, ila tusikumiane. Wewe mimi nifanye patapotea. Mimi kwa hiyo maana hata nikisema hivyo kwamba ni uamuzi wa kanisa zima, ndio kanisa tumefikiria hivyo, bado napaswa na mimi nitakuwa na upande. Nikishamaliza hivyo bado na mimi kama mimi sinapaswa kuwa na upande. Wewe je, uko upande wa wanaochanja wasiochanja? Mimi sasa ninarudi peke yangu baada ya msimamo wa kanisa. Mimi je, maana kama ninachanja lazima nieleze sababu kwa nini nimekubali. Kama nikisema hapana pia lazima nieleze kwa nini. Mimi wakati ule nilikuwa na sababu zangu. Moja ilikuwa ni kwamba haiwezekani kitu kiitwe kinga wakati unaweza ukaambukizwa tena na kitu hicho hicho. Hiyo ni kinga ya wapi? Ukichoma tetekuwanga unapata tetekuwanga tena. Ukichoma polio unaweza ukapata polio tena. Ukichoma ndui unaweza ukapata ndui tena. Mbona chanjo zingine zote hupati tena? Hii ndio ya mwendo kasi hii. Sasa unauma tena mpaka unakufa. Mambo gani haya? Nikakataa. Ukichoma unavaa mask uvai, unavaa. Unabidi ujifiche. Unaweza ukaambukiza, unaweza ukaambukizwa. Matakataka gani haya mimi mnaniletea? Mtumishi, uelewi maana ya kinga. Wewe naelewa. Mbona za polio sikuhitaji muda sana kuelimishwa? Au za ndui. Au tetekuwanga au yellow fever. Kwa sababu kuna zile, kwa mfano hata yellow fever ina kwenye baadhi ya maeneo zile za tunazosema kwa ajili ya kusafiri. Kuna baadhi ya maeneo baada ya miaka 10 unabidi uchome tena. Lakini unaambiwa rau inakaa kwenye mwili kwa hiyo miaka 10. Sasa hii sasa umechoma mwezi wa 8, baada ya miezi miwili unachoma ya pili yake. Kwa mfano kwa baadhi ya chanjo umekamilisha dozi, walikuwa wanaita dozi ni 2. Kirusi kinabadilika, inabidi usichome booster ya 3. Hujakaa vizuri ya 4. Sasa wako jikoni wanapika chanjo ya Omicron peke yake. Makubaliano ya kwayo wakati kinaanza tuliambiwa yani watu sijali, ukishamaliza uko gado. Mimi nikabaki na kahekima ka neno. Neno la Mungu hajawahi kufeli. Wenye hekima huona mabaya na kujificha. Wakabuy time. Alafu pia na neno la Mungu kwenye kitabu cha Isaya sura ya 24 mstari wa 16 inasema yeye aaminie hatafanya haraka. Watu wa imani hatunaga haraka. Eti wengine wakawa nafikiri wanatafsiri ni uoga. Kama una imani tutakula vya kufisha, ila hatuli ile tunachomwa. Ndio ujinga, hawajasema mtachomwa vya kufisha, wanasema mtakula. Ile hailiwi ile. Ingekuwa ni dawa za kumeza ningekuwa nishameza. Ile ni ile mtachomwa, sio mtakula. Sasa ujinga kutetea ujinga, ujinga tu. Nikaambia mimi sichukui hiyo. Wala mshirika nisikuwa tena, niweka msisitizo mkali nikasema ukichoma usije hapa. Tafuta makanisa yako mengi. Toka hapa. Sio kanifia hapa siku moja katikati ya ibada moyo ukagoma kama kuni Aguero. Unafahamu kuna Aguero? Sergio Kun Aguero. Ameshindwa kuendelea na mpira yule kijana, ametoka Man City akiwa mchezaji mzuri tu, hajawahi kuwa na shida ya moyo. Kaenda Barcelona akacheza miezi 6 tu, amestaafu. Wangapi wanafuatilia mpira? Amechanjwa yule. Haya, mnafahamu Christian Eriksen? Alicheza Tottenham Hotspur, akaenda Inter Milan. Mchezaji mzuri tu, top top player. Sasa hivi hawezi kucheza mpira, moyo. Wamechanjwa wote wale. Ila anayeweza kunana kuambia ukweli huo. Oh, wewe kama mtaalamu wa afya unaongeaje haya? Naongea kwa jina la Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi ya mbinguni aliyeziumba mbingu na nchi. Mwenye sayansi kabla nyinyi hamjaisoma. Jinga, yaani wewe ukatumia hata H na H ni B. Elewa. Ajabu sana.
Kwa nikawa naonya watu wakawa wajuaje, oh, teknolojia imekuwa. Nikamwambia siku kuku akizaliwa alafu jioni akawa kuku ndio utaelewa kwamba teknolojia imekuwa. Ila kama anachukua muda hata kama ni wa kisasa anakaa wiki 3 ndo anakuwa kuku. Chanjo ndio hiyo, harakisha, acheni ujinga nyinyi. Teknolojia wapi? Basi nikaonya, lakini kile ambacho kilinitisha ni ile neno mRNA. Kuna chanjo karibu 5 au 6 ni mRNA vaccine, messenger RNA. Kwenye biology uliyosoma shule ya sekondari, RNA na DNA hazikai mbali, ni majirani. Kwa taarifa yako, ni kama vipingili pingili vile fulani vimechorwa hivi, si mnaelewa, mnakumbuka? Sasa ile ni biology rafiki yangu, usije ukafikiria eti RNA inaonekana hivi. DNA unaweza ukaiona, huwezi kuona. Yaani ile ni kwamba wamepiga zile picha, vile vyombo vinavyokwenda ndani kuvunja ndani, alafu ndo wakachora kwa mkono. Unachora, unaona nini? Naona watu kama miti, anachora. Sasa usije ukafikiria eti ndo ziko hivyo. Wewe ziko karibu kuliko unavyofikiri. Feri yoyote kutokea kwenye mRNA na hata zile kuta inayotenga mRNA na RNA na DNA, sio kwamba eti nilikuta kama ile la zege. Siwe mjinga, ni nyama. Kwa hiyo kama content inayoingizwa kwenye RNA yako ikafeli, maana yake inaweza ikaenda ikavujia kwenye DNA. Ni mjinga tu anayesema wala haviko karibu. Wewe, tumekwenda shule sio kufaulu, tulikwenda ili kuondoa ujinga wote. Mimi sikuwa mwanasayansi, lakini malengo yangu niliwahi kutamani kuwa daktari. Kwa kwenye biology nilikuwa nasikiliza vipindi vingine, sina muda navyo sasa, ila biology ilikuwa vizuri. Wewe. Kwa hiyo nilipoona kuna RNA, kwa nini tusome za kawaida zile chanjo za kawaida ambazo unachukua kirusi unakinyonga au unakinyang'anya nguvu, kinaingizwa kwenye mwili, mwili unakizoea, unakishinda, ambazo zote zilizopita zilikuwa hivyo kabla ya hii ya vaccine ya nani ya COVID. Nyingine zote zilikuwa ni hizo. Kirusi kina aidha inachukuliwa sehemu ndogo ya kirusi, mwili ushazoea kwamba aina hii huwa ikiingia ni kitu fulani, au kirusi chenyewe kikiwa kimekufa au kikiwa kimepunguzwa sana nguvu, ili kinga zikizidi unaingiziwa. Sasa ndio zilikuwa zinatengenezwa hivyo. Hii ya sasa hivi tunaingizia taarifa RNA yako ni messenger RNA vaccine. Yaani maana yake tunaingizia taarifa mpya RNA yako ya kwamba kuna kirusi kinaitwa corona, huo unapambana nacho hivi na hivi. Yaani tuingize taarifa zingine, mwili ufundishwe kupambana na maradhi kutoka nje, wakati Mungu aliyeumba aliupa uwezo wa kuelewa na kutafsiri vitu vilivyoingia na kukabiliana navyo. Eti mpumbavu mwingine aniingizia tena taarifa nyingine. Hii imekuwa studio. Ingizie taarifa eti. Hii ni studio. Studio ndo inaletewa taarifa, nikiripoti kutoka Mbeya inaletwa, nikiripoti kutoka Karagwe inaletwa, nikiripoti kutoka Tarime inaletwa studio. Kwenu studio. Ujinga. Hii sio studio, hili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mtu akiliharibu Mungu atamharibu. We, nikasema huu ujinga nani anautaka wa majaribio ya hivi? Haya, kingine ambacho kilinitisha nikasema mimi sikubali. Moja ilikuwa ni neno lililokuwa linatumika, zilikuwa kuna kitu kinaitwa EUA. Emergency Use Authorization. Yaani chanjo hizi zimepitishwa kwa matumizi ya nini? Ya dharura. Emergency Use Authorization. Yaani wewe tuna haraka ya nini huku jamani? Watu wanajaa uwanjani, wachezaji wa Simba na Yanga wote na mashabiki wao, na sijawahi kuona wanaumwa. Tuna emergency ya kiasi gani ya kuniletea kitu kifanyiwe? Yaani tiba iletwe kwa ajili ya emergency use. Yaani sio kwamba eti ndo, yaani ukiuliza wale watu ndio tiba yenyewe, sasa hapana, sio yenyewe kivile, lakini ni yenyewe. Kwa hiyo kwa dharura tu, kwa sababu ya hatari ya COVID, ni dharura, ni dharura. Yaani mimi nifanyiwe dharura kwenye mwili wangu ule? Twende taratibu, tafuteni kinga taratibu, mtanikuta. Kwa sababu ile hapo wakati kinga zinakuja, kumbuka tayari wimbi la tatu lilikuwa limekuja. Wimbi la ngapi? Kwa kama nimesurvive la pili, la kwanza, nikasurvive la pili, maana yake tayari mwili wangu umeshaanza kuzoea au wajinga wajinga wa COVID. Tayari mwili wangu una urafiki nao. Wakiingia humu kidogo wanaburudika, alafu kesho wanatoka bila hata taarifa. Sasa nasikia tu tumafuafua kidogo tu rasharasha, unapega pembeni, unamaliza. Tayari.
Tulishakuwa marafiki. We, alafu niletee emergency tena hapo. Emergency ya nini tena? Mimi niko hatarini wapi? Walioko hatarini Marekani kule waliopoteza watu karibu milioni 1, sio sisi. Watu 700 tu tangu hilo dude limekuja hapa. Tena napo au 700 huenda ni kwa sababu tu tulazimishwa kuripoti, kwa hiyo hata ukiumwa mafua anasema na wewe alipata. Na wewe alipata ili tuonekane tunawaunga mkono. Tuko na dunia katika matatizo. Mwambie jirani yako tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho ya Mungu iko ndani yake. Haya. Kwa hiyo nikamwambia mimi unipatie tiba ya emergency kwa kosa lipi? Kwa haraka ipi ambayo ninayo? Mama yangu mzazi ameumwa, oxygen ikashuka hadi 30 na hadi 30 na 36. Kashuka 36. Mama yangu mzazi COVID yenyewe alipata ile wimbi la pili ikashuka. Kwa maombi ya imani ikarudi ndani ya saa moja ikapanda 80 ngapi? 89. Kesho akaruhusiwa kutoka hospitalini bila kuweka mtungi. Unaniambia nini? Mwingine anasema wenyewe mnasema, wengine walikuwa wananibishana, ananiambia wewe unasema tu kwa sababu hujaona mgonjwa wa COVID. Nikamwambia mama yangu, wewe hujafiwa kidogo afe. Labda alikuwa ni kijana, hapana ni mzee karibu miaka 70. Kwa hiyo kwa nini nasema nimeshaona ni mgonjwa wa kawaida kama wengine? Kwa hiyo angekufa je? Hata malaria inaua. Utaniambia nini? Kwa hiyo nilikuwa na hoja. Kwa hiyo wakati wa miezi 4 kwa watu wakasema anapinga chanjo, anapinga chanjo. Of course napinga. Wala sio uongo. Napinga kwa sababu uhai wa mtu sio kufanyiwa majaribio ya tiba ya dharura. Tiba ya dharura, kwa nini msitulie mkaja na kitu ambacho mnawaka nacho? Tuna haraka ya nini? Mnataka kutuuzia nini hicho ambacho mnaharakisha hivyo? Baada ya muda nikaja kugundua kwamba ni biashara. Sema biashara. Nikagundua ni biashara. Moderna analeta, sijui Pfizer analeta, AstraZeneca analeta, sijui ni kampuni imeingia mkataba na WHO. WHO anapitisha, hii inayopeleka wafanyie majaribio wapumbavu na hii peleka. Alafu mimi nikafikiri ni kitu cha kawaida, nikaja kugundua kumbe hata zile ambazo nyinyi mnaletewa huku zinaitwa COVAX, yaani kwamba ni za bure, sio za bure. Kuna watu wamezilipia ambao sasa sijui watawatoza nini nyinyi kulipia deni lenu la kuwasaidia ili nyinyi mchanjo. Kwa nini? Kwa sababu kuna zilikuwa zinatajwa kabisa, kuna chanjo hadi za 300,000 na kitu, kampuni fulani labda Pfizer 300,000 na kitu, Moderna shilingi ngapi? Ziko hadi za 55,000. Nafikiri ya bei ndogo ilikuwa kama shilingi 30,000 na kitu, ndio ilikuwa ya bei ndogo, chanjo ya bei ndogo. Sasa ukiona zimeshushwa Tanzania, usiseme wametusaidia. Kuna mtu amelipa, hakuna cha bure. Kuna mtu amelipa, huyo mtu hao watu wanaojiita COVAX, hao ni wanadamu ambao wameshalipa, watakuja kurudishiwa riba. Watarudishaje sijui. Yaani mtu alete misindano ya majaribio hapa, alafu bado tuje tuwalipe au tuje turudishe kwa njia nyingine. Oh, yaani kwa hapo hata angekuwa ni rais amefanya hivyo, yani siwezi nikafurahi. We. Midude ya majaribio, tuna haraka ya nini? Watu wamejazana masokoni na wana shida, watu wa machinga walikuwa wamejaa barabarani na watu waambukizani. We, magari yamejazana kila siku hapo barakoa. Amos Makalla alijaribu kusema barakoa kwa kwenye gari kwenye kila daladala ya Dar es Salaam. Nimwambie amefanikiwa. Watu wamemsikiliza. Leta mchezo watu, alafu mara hiyo tuambie tuko hatarini, kwa hiyo tuharakishe. Tuharakishe kwenda wapi? Watu wanacheka tu huko mtaani hawaelewi. Kwa hiyo nikamwambia kwa hali hii sina haraka, emergency, kwa tiba emergency mimi nichukue kazi gani? Twende, mimi nikasema nitaendelea kuwa nasikiliza show za wazungu waliolianzisha. Nitakuwa nasikiliza wamefikia wapi Jakasa, nikasikia Delta imekuja. He, kidude kimegeuka kumbe. Chanjo ilitengenezwa miezi 6, kidude kimegeuka, kwa hiyo chanjo haifanyi kazi au inaweza nusu. Kuna wengine wanakufa, wengine wanapona, na wasio chanjo wanavuka zao salama tu. Nina haraka ya nini ya kielele? Kaanza kuambia watu, watu wanasema tumishi, angalia, haujui, hayo ni afya, waachia wataalamu. Wataalamu wapi? Vitu vingine vinahitaji common sense. Kama ambavyo usihitaji mtaalamu kujua kwamba kumepambazuka wala jioni inaingia. Kuna vitu vingine vinahitaji tu uangalie. Sawa, nimepata kitu. Nahitaji za kuzaliwa tu. Alafu mbali ya za kuzaliwa mimi na za mbinguni na Roho Mtakatifu. Yale anayojua Mungu naweza nikayajua kwa sababu mimi ni mwanae.
Nikaonya, hawakunisikiliza. Haya, nikasema endeleeni kucheza, kila mmoja acheze biti analotaka. Tukaendelea sasa. Miezi minne mbele sasa tumegundua kwamba watu walidanganya, uongo umeanza kujulikana sasa. Oh, ukichoma J&J umetoka jumla. Waulize Marekani waliowapa msaada hiyo J&J yenyewe. Wao wako ya 4 sasa hivi. Alafu hii nyie mnasema tuchanjo moja ya kwanza, waliokupa msaada wanakwenda ya 4. Je, wakiishiwa na wao wakaenda za 6, watakuletea 6 hapa ili yule aliyeanza moja amalize 5. Je, 5 hizi atazitoa wapi? Atalipiwa na nani? Hakuna mtu anayesema. Hakuna anayewaza logically namna hiyo. Mpaka imefika hatua kwa nchi jirani kama Kenya na Uganda, marais wao wajinga. Marais wao sio kusema watukana, hatuwatukana, ni wanadamu. Ni raia wa nchi zao waliopewa dhamana ili wasiotumia akili. Eti oh, Kenya kuanzia tarehe 21 haujachanjwa upate tiba, upate sijui mahuduma ya kijamii, sijui nani, takataka, ujinga kabisa, zero brain. Wewe unaweza kuwa rais ukawaza hivyo ukasema hivyo. Kwa faida ya nani yani? Yaani wale raia wako wateseke kwa faida ya nani huyo ambaye anakulipa hela yani wewe na hivyo vichanjo vyake? Haya, tukatoka hapo. Ule mwezi wa sita ile walisema, yaani ukishamaliza hiyo umetoka jumla, unakuwa raia wa dunia, unapewa kitambulisho, unajulikana, yani hiyo ndo bai. Ni kinga kabisa. Sasa hivi wameshabadilisha. Wanasema sio kinga. Utapata, utaumwa, unaweza ukafa kidogo. Unaweza ukafa kidogo, yani sio utakufa sana, kidogo tu. Haufi kama yule ambaye hana chanjo, ambaye hana chanjo kama mimi ndo naambia unakufa kabisa. Ila wale ambao wamechanjwa unakufa kidogo. Sasa ndo nasubiri kufa kidogo kunafananaje huko? Haya, ukatokea haya sasa. Tukaendelea, ligi ikawa kubwa. Wale viongozi ambao wamegoma, kukawa na viongozi wa dini. Viongozi wa dini wakajiunga upande wa serikali. Najua sisi ndugu zangu wa Kristo na wasii kwa Bwana, jina la Bwana chanjeni. Alafu anatokea kiongozi wa kiroho anasema hizi ishara nazoziona sio ishara ya tiba hii, hii ni mpinga Kristo. Kwa nini? Watu wanazuiwa wasinunue, watu wanazuiwa wasiuzwe, watu wanazuiwa wasisafiri bila chanjo. Huyo ni kiongozi wa kiroho. Wa kiroho anaangalia Biblia inasemaje. Wa kimwili anasema nyinyi ni mashaka yenu tu, mnafananisha fananisha vitu. Kwa hiyo tukawa na ligi hapo. Ligi ikaendelea. Kwa mfano kwa Tanzania ligi imelalia upande wa viongozi wa kiroho zaidi. Wa kiroho tunaburuza yale, tunayaburuza yale majamaa. Tumeyaburuza. Ikafika hatua kiongozi mmoja wa kiroho akawa tishio. Watu wanafanya kampeni wiki nzima, akiongea akinguruma siku moja. Futa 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 futa. Mpaka mtu mmoja akaamuru akasema, naamuru majeshi yote ya nchi hii, yaani kuanzia sungusungu, mgambo, polisi, magereza, wamtafute. Watu wakasema chanjo imefanya kazi. Kama mpaka hujui majeshi yake yanapaswa kukamata mhalifu, ni majeshi yote. Una akili mbovu. Sasa ndani ya miezi minne kuna watu ambao tunawajua kabisa ambao walikuwa wazima, baada ya kupokea chanjo kuna mambo yamewapata. Wengine wamelala hadi sasa, wengine wamepooza, wengine wamekufa. Wapo waliokufa na wapo ambao watakufa, kwa sababu kama tumeona dalili ya mvua, basi mawingu yapo, itanyesha. Itanyesha. Mnawadanganya watu, nyamazeni, itanyesha, tutajua panapovuja. Wewe tulia, si tayari wingu limeshawaka kwako. Wait. Tulia hivyo hivyo. Wewe si imara, tulia. Unaelewa eh? Haya, tukaendelea. Sasa wataalamu wanadai kwamba wale walioweza kufa ni wale ambao walichomwa chanjo za uviko, kumbe tayari wameambukizwa. Ukiwa umeshaambukizwa halafu ukachomwa unakufa. Kwa hiyo Kosa lilitokea, ilibidi wapimwe kwanza alafu ndo wachanjwe. Swali linalokuja, wewe umewahi kusikia wanasema kuna sehemu ya kuchanja ila kutakuwa na kupimwa kwanza, utakaa siku 5 unasubiri majibu ya hali yako ya kiafya, wakijiridhisha hapo ndo kuchoma. Hadi sasa bado, maana yake watu wanaendelea kufanya tena mchezo ule ule wa kuhatarisha uhai wa watu. Kitaalamu haikubaliki kabisa. Mimi sio mtaalamu, lakini wataalamu mnaelewa kwamba uruhusiwi wote mpaje mtu tiba bila kujua hali yake ya afya. Hata tiba zingine zote, yani haiwezekani eti mimi nichukue aspirin nikupatie kwa meza aspirin hizi kwa ajili ya dharura ya maumivu ya kichwa, siku ya kija atakuta una aspirin kichwani. Kuna kitu kama hicho. Sasa mbona kwenye chanjo mtu anamchoma mtu bila kujua hali yake ya afya ya sasa? Sasa viongozi wa serikali wanafanya nini? Wataalamu mko wapi hapa? Akili ziko wapi? Zimelala tu. Mtumishi ana logic lakini anaongea maneno magumu. Niongee mepesi yapi ambayo mtayaelewa nyinyi? Mzao wa nyoka. Haya. Haya, wakati tunazindua alisema ukichoma hautachoma tena, tumemaliza. Sasa tunaambiwa nchi nyingine ikiwemo Marekani ambao walitupa msaada wa kwanza ya kwamba wanachoma ya 4 na ya 4 yenyewe imefeli. Nafikiri juzi nilikuwa na Rose hapa, Rosemary Maganga, bibi yake anakaa Marekani, bibi kabisa, bibi mzamani. Akasema bibi yake ameshachoma booster ya 5. Bibi ameshachoma booster ya 5, Mtanzania anaishi Marekani. Alafu sisi ndo tunakazaniwa, jamani moja. Hiyo moja jamani chukueni, wafanyakazi tutawafukuza. Mfanyakazi, nikamsikia kiongozi mmoja anasema kiongozi yeyote ambaye hajachomwa anampinga rais. We, achome moja wakati wenzake wana 5 kule. Waliowaletea amefikisha 5. We, hilo bega si litakuwa chujio au neti matundu yani. Waache watu wachukue muda wao. Alafu niwape siri. Nikaja kugundua kumbe asilimia kubwa ya watu ambao waliogopa kupoteza kazi wengi wamechukua tu mavyeti. Unamlipa tu ile mchomaji, nipatie 20,000, ichukua, choma chini. Mwaga dawa. Haya, nipe cheti. Niandikie hizo serial number za kachupa. Kwisha. Wengi hata yajachanja. Alafu yanajifanya chanjeni chanjeni, na nyinyi kachanjeni vya ukweli. Kwenye hali kama hii ya sintofahamu, naomba tafadhali mtuachie Watanzania wetu. Msilete mambo ya kusema tuwalazimishe. Watanzania wana machungu mengi. Acha niangalie na bwana kamera vizuri. Wanaumia, kuna watu wamekimbizwa kwenye biashara zao, hawajui wanapeleka wanapata wapi hela za ada za watoto, wamekimbizwa kule Kariakoo, wengine Mwenge, kila mahali, kila mahali mmesafisha jiji, ila mmesafisha biashara za watu, mmesafisha mitaji ya watu. Wana uchungu. Siku mkaja mkawaambia lazima, we mtawaona mtaani ametenda mema, haleluya, mji mzima mtaelewa kwamba kuna watu walikuwa wanawasubiri kwenye kona. Anasema anawaamsha, ndio kazi ya mhubiri, nawaamsha wawe tayari kwa lolote. Si mnataka wenyewe, mnataka wenyewe. Kwa hiyo tulieni hivyo hivyo, nendeni hivyo hivyo kimya kimya huko, malizaneni wenyewe huko, chanjaneni huko juu. Huko chini njooni kwa heshima. Mkijaribu kulazimisha, wana ninyi wananchi wanawasubiri. Nasema wanawasubiri, wanawasubiri. Wanaona kila siku kwenye miradi hayo. New Zealand waomba msamaha kwa mtu aliyekufa baada ya chanjo. Wapi si wanaona? Leo uleta ujinga hapa kuwalazimisha, utaona wananchi walivyo na nguvu. Utaelewa kumbe kuna mtu ni mwananchi lakini ana mtoto wake jeshini ni captain. Tuje tuone huyo captain kama atakuja kumshikia bunduki mama yake. Ndio utaelewa kwamba watakapoamua kuweka magwanda chini alafu wakabaki na taaluma, ndio mtakapowajua. Hivi unaelewa kwamba mtu akasema sitaki kazi ya jeshi na ungana na raia, akavua gwanda. Kwa hiyo nyinyi mnabaki na magwanda, taaluma inabaki na wananchi. Unaelewa hatari iliyoko? Nataka watu msikie, sisi viongozi wa kiroho tunaonya hatari zilizopo. Usije ukasema tutafanya kama Kenya, tumeona Kenya wanakwenda vizuri, wanawatii. Tanzania wana tabia kama ya kondoo, wanajifanyaga hivi, ila wanakuangalizia hapo. Jaribu uone, uje uone. Watu wataibua vyote, watu wataibua vyote, watasema tulikaa wiki muda mrefu, Kuna mambo hatuyaelewi. Yaani watu watahoji mpaka utashangaa. Na unaweza ukasema nirudie nyuma, nirudishe muda nisikosee. Kwa hiyo kama kuna mtu wa serikali anatazama, tafadhali never try. Hayo mambo yenu ya mandatory yaishia huko kwenye nchi zile ambazo hazina watu wenye macho. Hapo sijaribu, Watanzania wako macho mno, wanawasubiri. Yaani sana wewe unakuja alafu mtu amekusubiri kwenye pembe, alafu una taarifa umejiachia. Alafu anasubiri kwenye kona aje kubutua udondokee korongoni, ndio utajua. Watawabutua vibaya. Na mimi nasema hapa kwa kinywa cha Bwana, watawabutua. Jaribuni muone, watawafanya kitu ambacho hamjawahi kufikiri. Nchi imetunzwa na amani ya Mungu tu, ila watu wana mambo mengi moyoni. Narudia tena, hii nchi haina amani ambayo imetengenezwa na watu kuwatendea haki watu. Hakuna awamu ambayo imewahi kufanya vizuri sana mia kwa mia. Kwa watu wana machungu yao, kuna walioumizwa awamu ile na ile na ile, wakakaa kimya hii, wakafarijika kidogo hii, wakaumizwa ile. Sasa leteni ujinga wenu muone, mtawakuta majeruhi wanawasubiri. Sasa mimi nimalizie ujumbe wangu kwa leo. Kwa wao unanitazama, usimwamini askofu wako mno ukapuuzia watumishi wengine wa Mungu, maana akinunuliwa hautajua, hautaelewa ni lini anaongea kama mtumishi wa Mungu na siku gani anaongea kama mtu aliyekula vipande 30 vya fedha. Kwa hiyo jenga mahusiano yako binafsi na Mungu, soma Biblia, sikiliza watumishi wa Mungu wengi wanaosema kweli ya Mungu kabla ya kufanya maamuzi mazito kama haya yanayohusu afya na uhai. Jambo la pili, usicheze kamari ya afya yako kisa mshahara, pesa, mali au ahadi ya kwenda nje ya nchi, sijui kozi, sijui kusoma. Kwa hiyo naona nichome tu, nimepata nafasi ya kusoma Bulgaria. Una akili mbovu wewe. Umejionea uhalisia walau kidogo hadi sasa ndani ya miezi 4 ya kwamba uovu wa wanadamu hasa mwanasiasa na wataalamu wenye njaa huwa hawajali kitu. Umeona yani vitu vingi ambavyo alikwambia vilivyo uongo, vingi ni uongo, vimeshaonekana. Hii ni miezi 4 tu, unaweza ukafikiri mwaka mmoja ujao mpaka mwezi wa 8, mwaka kesho tarehe 3 mwezi wa 8, mwaka mmoja tangu Tanzania kubali chanjo, tutakuwa tumeona mengi. Kama miezi 4 tayari mambo yako hadharani hivi kwamba ulipigwa fiksi, kaka yako alidanganywa akatega bega, umeshaona. Je, mwaka mmoja ujao watu watakuwa wanalia kilio cha namna gani? Haya, tatu, kulikuwa na haraka ya nini ya nchi zetu za Kiafrika kukimbilia chanjo ikiwa wanaotupa msaada wa hizi chanjo zinagoma? Wameshaanza ya tatu, wengine ya nne. Wengine wanatengeneza sasa chanjo ya Omicron peke yake, na baadaye kila variant atakayejitokeza atatengenezewa chanjo. Sasa tutakuwa wajinga hadi lini? Serikali tutakuwa wajinga hadi lini? Wizara ya Afya tutakuwa wajinga hadi lini? Hatujifunzi. Sasa mimi nikaja na conclusion moja kwamba hata kama serikali watakuwa vipofu wakaendelea kutojifunza, wewe raia wa kawaida unayenisikiliza utakayetazama video hii usiwe mjinga kama wao. Waachie wao waendelee kupotea peke yao. Wewe utumia akili. Uingereza wanakwenda chanjo ya 4. Mimi ndo ninaambiwa nikatafuta ya kwanza. Nendeni nitawakuta. Raia wa chini msiwasikilize. Waache waende wao. Haya, tumeferi, tumeona kuferi kwa lockdown na kuchanjwa kwa watu wengi kwa mkupuo. Mfano Uholanzi wamechanjwa karibu wote, asilimia 95 karibu ya watu wa Uholanzi wote wamechanjwa. Lakini cha ajabu sasa wako lockdown kwa sababu ya Omicron sasa hivi. Wakati walisema tukishachanjwa maana wote tumekuwa sawa. Asilimia kubwa ya watu wakishachanjwa hakuna haja ya kujifungia, hakuna haja ya maski, hakuna haja ya nini, kwa sababu wote tutakuwa salama, hatuwezi kuambukizana. Haya sasa, Uholanzi wako lockdown. Uingereza nao wako kwenye kura, wa rock au wasrock. Ligi ziendelee au zisimame, washabiki waendelee kuingia waache tena. Haya, Australia walikuwa lockdown karibu mpaka mwezi uliopita. Watu wakaanza kuandamana wakasema huu ni ushenzi, mbona Tanzania wako nje? Watu wakaanza kuandamana, wanapambana polisi mpaka serikali ikasema sasa haya tuondoe lockdown. Wenzao wanakwenda lockdown, wengine wanatoka. Sasa wewe uone kwamba ni ujinga huu. Ila sasa serikali zetu sasa zinavyopenda sifa, unaweza ukashangaa Ndio maana juzi niliwaonesha, kama unasoma posti nilisoma, nilikwambia umeona manani haya maberia beria haya kwenye mitaa mmeyaona? Kama kuna kwenye mtaa wenu maberia yameongezeka, unasema usio kafikiri eti ni ya usalama, eti wanaokagua watu saa 4, mnatoka wapi, mna nini kwenye gari, wanaanzaga hivyo. Hiyo ni janja ya nyani hiyo, usio kafikiri eti ni usalama. Ile ni mbinu. Siku akija kupiga mnashangaa kila kama hapa pale, kila junction ipo pale ipo. Kwa hiyo wakishawapiga rock wana polisi wanakaa kwenye yale maeneo yote. Watu polisi wanapita huko katikati. Atoki mtu ndani, mdomesha pigwa kufuli. Kwa unasema wewe siku hizi usalama umekuwa mkubwa Dar es Salaam, safi. Wewe akili kichwani. Sasa kama kulikuwa na wazo la kwamba siku moja Tanzania ifungiwe ndani, sahau. Awe rais awe nani, sahau. Haitawezekana. Yaani siku utakaposema hivyo ndio siku ambayo Mungu atakutoa madarakani. Na atakutoa kupitia wananchi. Unataka madaraka yako, achana nao. Wewe endelea tu kufanya shughuli zako, fanya mambo yako, hata kuuliza, subiri uchaguzi. Jambo la mwisho hilo. Kwa hiyo baada ya kuzungumza haya, nimemaliza ujumbe ambao Mungu amenipa. Yeyote asikimbilie chanjo. Yeyote asiige. Profesa fulani alisema amechanja, ulikuwepo? Ulijua, ulimwona anachanja ipi? Unawaka kununua cheti. Tulia, acha kelele. Waache waende wanaotaka. Waache wenye hiari yao ya ndio waendelee na ndio. Wewe ambaye unasema na sita sita, endelea kusita sita hivyo hivyo mpaka pale utakapojiridhisha. Weka mikono yako juu, tuombe kwa ajili ya taifa letu. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya Wizara ya Afya. Kampeni ambayo imeanzishwa rasmi humu katikati ya kwamba kufika tarehe 30 chanjo zote zimeisha. Hiyo kampeni naikwamisha kwa jina la Yesu. Hiyo kampeni naifanya kushindikana kwa jina la Yesu. Nazifanya ku expire kwa jina la Yesu aliye hai. Nafanya watu kukataa kwa jina la Yesu aliye hai. Waganga wa wilaya wakatae, waganga wa mikoa wakatae, waganga wa kanda wakatae, watu wakatae kwa jina la Yesu. Watu wanaosimamia vituo vya afya wakatae, watu wakatae kufanya majaribio kwenye afya za wenzao kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, tunaibariki serikali na viongozi wake. Tunawaombea hekima ya kufikiria mambo haya kwa kina. Tunawaombea wapate suluhu ya sukari kurudi chini katika jina la Yesu. Tunawaombea wapate suluhu ya mafuta kushuka katika jina la Yesu. Tunawaombea wapate suluhu ya bidhaa zote kurudi chini katika jina la Yesu. Tunakataa mfumuko wa bei kwa sababu wanaweza kufanya kitu, wafanye kitu kwa jina la Yesu aliye hai. Kuanzia muda huu Mungu, ninatamka hekima kwa Waziri Mwigulu Nchemba anayesimamia Wizara ya Afya, akili yake ianze kufanya kazi, ufahamu wake uamke kwa jina la Yesu. Afikiri namna ya kuondoa mfumuko wa bei katika taifa letu katika jina la Yesu. Bunge liamke lianze kuangalia mahitaji halisi ya watu katika jina la Yesu. Kwa maneno haya, wakifanya hayo, Mungu heri iwe juu yao katika jina la Yesu. Wasipofanya, miezi 6 tu kutoka sasa mpaka tarehe 25 ya mwezi wa 6, wengi ambao wanafanya makusudi ili nchi ingie matatizoni, Bwana, wao wamerudi kwenye udongo, mavumbini wametoka, mavumbini warudi katika jina la Yesu. Wengine afya zao zikatae, watake uongozi lakini afya zikatae. Wengine raia watoe kwa nguvu, wengine mazingira na vitu watoe kwa nguvu. Nchi hii ni nchi ya Mungu, sio nchi ya kiongozi yoyote, na kwa sauti ya Mungu kitatawaliwa katika jina la Yesu aliye hai. Ibarikiwe Tanzania katika jina la Yesu. Wabarikiwe raia wema wasiokuwa na hatia katika jina la Yesu. Wabarikiwe watu wote wanaofungua mdomo kusema ukweli katika jina la Yesu. Wabarikiwe watu wote wanaoitakia mema nchi katika jina la Yesu. Shukuru Mungu kwa maneno yako kwa dakika moja kwa ajili ya Tanzania.
Bwana mwema, asante mfalme kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya Kristo njema ambayo imebarikiwa katika Baba, tunakutukuza wewe Mungu kwa jinsi ambavyo tena umetufundisha maneno haya yenye hekima. Karibu sana mfalme, tunakupa kwa ajili ya wa nchi.
Tanzania, Tanzania. Shakanda rabasakayaba. Rakanda rabobosheke katai.
Tunakutukuza wewe.
Randeskotalaba shekari anderebo. Rakasuko kotanda rabababa. Rakakasikaramanderebosa.
Yakakara baba baba shekeke tandereba. Oh, rakasiki katanda baba. Riaka kasakara mama. Ondoka uangaze Tanzania, nuru yako imekuja na utukufu wa Mungu umekuzukia. Katika jina la Yesu aliye hai tumeomba. Amen. Naomba tusimame tuimbe wimbo wa taifa. Wimbo wa taifa. Ndio na wenzako. Nani? Hakikisha mnaujua wimbo wa taifa, msije kuta mmeusahau. Njoo tumpelekee Mungu hii ibada ya wimbo wa taifa. Ni wimbo ambao ni ibada na ni maombi kwa Mungu. Endelea kuchukua saa. Weka mikono yako juu kama maombi kwa Mungu, wala usiweke kifuani kama askari au wanafunzi. Haya ni maombi yetu kwa Mungu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Tunakusubiri Johnson. Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu za Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Ibariki Tanzania na watu wake. Ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Mungu, tunakushukuru kwa maneno haya ambayo umeyasikia kutoka kwenye vinywa vyetu kama maombi kwa taifa letu, lakini pia kwa ajili ya ujumbe wa Krismasi ulionipa kwa habari ya udanganyifu na hila iliyoko nyuma ya COVID-19 na chanjo yake. Ninakuomba Bwana, maneno haya yanapokwenda kwenye mioyo ya watu yasipotoshwe na yeyote wala chochote, asiwepo atakayetazama kwa jicho lolote la ukaidi na uasi, bali kila mmoja asikie sauti yako ndani ya kila neno, katika jina la Yesu, na wote tuseme amen.